Naitwa Profesa Bonaventure Rutinwa, ni naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anayehusika na taaluma. Leo tulikuwa na ziara ya naibu waziri Wizara ya Elimu ambaye amefika hapa kuangalia ni kwa namna gani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumejiandaa katika kuanza upya masomo baada ya chuo kufungwa kutokana na corona. Katika ziara hii tumewasilisha kwake mpango kazi ambao tumeuandaa wa namna ya ufundishaji ambao umezingatia mambo makuu kama manne. Jambo la kwanza ni kwamba pamoja na kwamba tumepoteza takriban miezi miwili na zaidi, tutahakikisha kwamba tunaendesha mafunzo kwa ukamilifu na kuyakamilisha kabla ya mwanzo wa mwaka unaofuata wa masomo. Hakutakuwepo spillover. Swala la pili, pamoja na kwamba muda uliopo ni mfupi, tutahakikisha kwamba tunafundisha na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata kitu kile kile ambacho wangekipata kama tungefundisha katika muda wa kawaida, yaani ubora hautaathirika. Na jambo la tatu, pamoja na mazingira hayo ya muda kufupishwa na kuhakikisha ubora, tutahakikisha miongozo yote ya serikali na wataalamu kuhusu kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa korona yatazingatiwa na wanafunzi na wafanyakazi wetu watakuwa wamelindwa. Na baada ya kufanya wasilisho hilo, vilevile tumefanya wasilisho wa mikakati mahususi ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu watalindwa dhidi ya ugonjwa wa korona, ikiwemo kutengeneza vifaa vya kuweza kunawa mikono ambavyo vitawekwa katika mabweni na katika madarasa, na tumeweza kumtembeza naibu waziri kwenye karakana tunapotengenezea vifaa hivyo. Lakini vilevile wanafunzi wetu watahimizwa kutumia vipukusi au sanitizer, na sisi ili kuwarahisishia tunatengeneza wenyewe sanitizer yetu hapa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na imepewa idhibati na mamlaka husika kwa baada ya kujiridhisha kwamba inazingatia ubora. Vile vile wanafunzi wote watatakiwa na wafanyakazi watatakiwa kuvaa barakoa, na ili wasipate shida na wasipate changamoto ya ubora, barakoa hizo vile vile tunatengeneza sisi hapa, na sisi barakoa zetu zina vitambaa vitatu, zinazingatia viwango vyote, na labda ni barakoa pekee nchini Tanzania ambazo kila barakoa ina hata na kijitabu cha mwongozo manual, na imewekwa kwenye seal ili isiweze kuchafuka au kupata hata virusi hata kabla hujaitumia. Kwa hiyo kwa ufupi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumejiandaa vya kutosha, tunawakaribisha wanafunzi wetu na tunahakikisha kwamba wataweza kuendelea na masomo yao kwa usalama. Madarasa tutakayotumia ni yale yale, lakini wale walimu ambao wanafundisha madarasa makubwa watawezeshwa kuweza kuwafundisha wanafunzi katika makundi madogo madogo, na kwa kweli hiyo ilikuwa tayari inafanyika hata kabla ya corona, kwa sababu ni kweli kama ulivyosema tuna madarasa ya wanafunzi 1000 hata zaidi tayari yalikuwa yanafundishwa kwa makundi huko awali. Lakini sisi msisitizo mkubwa tutakaoweka, hata wawe wengi hata wawe wachache, ni zile hatua ambazo tumeelezea. Kila mwanafunzi atatakiwa kunawa, kila mwanafunzi atatakiwa kuwa na barakoa, na hivyo mkao wowote ule tutahakikisha kwamba wanafunzi wote watakuwa ni salama.